Speaking in Bungoma town, low-income traders are taking matters into their own hands, joining forces to create self-sustaining business groups, all in a bid to cope with the rising cost of living.
Tulipata mara ya kwanza, vile tulipata mara ya kwanza hiyo pesa tukagawana. Hiyo pesa imetusaidia, tumepeleka watoto shule, watoto wetu sasa wafukuzu school fees, imewasaidia, alafu biashara yetu imeinuka, tumeongeza stock na pesa zingine bado ziko kwa account. Na tena hii chama hii next tena tuko tunapewa leo, ndio tunapewa leo tena tutaweka kwa account yetu, tuendelea kuinuana kwa sababu hii chama ni ya kuinuana.
The traders say their actions are inspired by the government's bottom-up agenda and aim to fill the gap where formal financial support has fallen short.
Tunaomba hii soko ikiwa inamalizika, wafanyabiashara wetu wakuwe na pesa ambayo itawezesha waweze kufanya biashara yao kwa njia ile mzuri.
Hizi vyama zimesimama kwa njia ambayo ni mzuri sana.
The group is now calling on President William Ruto to fulfill promises made to the country's grassroots entrepreneurs, pledges they believe are critical to their survival. They are also appealing to the county government to provide the clock, street lighting, citing security concerns and the risk of losing their goods to theft.
Na naomba Ruto mahali uko vile ulituagiza ya kwamba utatupea pesa ya biashara, tunangoja na tuoni. Naomba tu utuangalie vile ulituagiza sisi wamama wa mboga, utupee pesa yenye ulituagiza ya kuongeza biashara yetu inuke, na tutakushukuru, tutasema tu ni asante.
Mheshimiwa, Your Excellency, sijui kama ulipata hiyo report, na kama ulipata mheshimiwa, hawa mama kila siku wanauliza ya kwamba ile ahadi yenye ulisema iko wapi?
Bwana Rais, ulipokuwa ukitafuta kura, ulituambia kwamba ndani ya serikali yako kuna vitengo ulihesabu na tukaona ya kwamba tutakuwa sawa. Kuna kitengo ulichohesabu ya kwamba utafanya na mama mboga, ukasema utafanya na mwanabodaboda. Leo hii wanabodaboda wanapitia katika hali ngumu sababu ya mafuta. Mafuta ikiwa inapanda usiku na mchana, hakika bodaboda hawa wataacha hizi kazi na barabara hawataisha.
As they wait for action from both county and national leadership, these traders say unity and innovation are now their strongest tools in the face of economic pressure. Emmanuel Barasa reporting for News Outlook at 1, Tandao TV.